Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du, katika hadithi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akijizungumza akieleza, ana mimi da'watu abi Ibrahim, ndiye maombi ya baba yangu Ibrahim, wa bisharatu akhi Isa, na mimi ndio bishara ya ndugu yangu Isa, wa ru'yatu ummi, na mimi ndio ile ndoto ama yale aliyoyaona mamangu, wakadhalika ummahatul anbiyai yaraina, na namna hiyo mamama wa manabii huwa wakiona kabla ya kuwazaa wale manabii na wakati wakiwazaa manabii. Kwa hivyo mimi pia mamangu aliyaona. Hasa mimi ni yule ambaye mamangu yale aliyoyaona kwa ajili yangu mimi ndio mimi Muhammad. Sasa tuje katika jumla aliyoyaona mamake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Amenukuu al-Imam Abu Nuaim al-Hafidh rahimahullah katika Dalailun Nubuwa na al-Imam al-Qastalani na al-Imam Ibn Kathir katika Al-Bidaya wan Nihaya, kwa kuwa Sayyidina Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha asema kuwa mamake Bwana Mtume Muhammad asema, nilipokuwa niko peke yangu na uchungu umeanza kunishika, bimaana karibu kumzaa Bwana Mtume Muhammad, asema thumma raaitu niswatan kannakhli tiwal, kisha nikawaona wanawake wamehudhuria katika wakati kama ule, warefu kama mfano wa mitende, kaannahunna banatu Abdul Muttalib, kama ni mabanati wa Abdul Muttalib, yuhdiqna bi, wakinikodolea macho wanitizama. Fabaina ana ajabu wa aqulu wa ghawtha min aina alimna bi haula, Mungu wangu, wamejuaje hawa kwa habari zangu mimi, kwa mimi nimeshikwa na uchungu. Washtadda bi al-amru wa ana asma'u al-wajbata fi kulli sa'atin a'zama wa ahwal, asema nilipokuwa nashangaa namna hiyo, wakasema wale wanawake, nahnu, sisi unaotuona hapa, huyu ni Asiyatu binti Muzaham ama Muzahim, na huyu ni Maryam ibnatu Imran, wa haulai min alhuri alain, na hawa ni mahulul ain. Mimi ni Asiya na huyu ni Maryam na hawa ni mahulul ain. Wamekuja kushiriki na kukuliwaza na kupumbaza katika mazazi ya kumzaa kiumbe bora kama huyo. Haya ni katika baadhi aliyoyaeleza mamake Bwana Mtume Muhammad. Ushahidi tunaotaka hapa ni kuwa wanawake bora na mahurul ain wakihudhuria na wakishiriki katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakati na Amina akimzaa Bwana Mtume Muhammad. Haya yamenukuliwa na hivi vitabu ambavyo tumevizungumza na mahufadhi wengi katika ulama wa ahli sunna wal jamaa wanaotegemewa wameandika katika vitabu vyao vya sira, mfano wa Asiratul Halabia, mfano wa al-Imam al-Barzanji katika kitabu chake cha sira ambacho kwamba ni kitabu cha Maulid ya Barzanji, mfano wa al-Imam Ali ibn Muhammad al-Habshi katika Simtu Durar, mfano wa wengi kina al-Imam Suyuti na wengineo wengi ambao wameandika vitabu vyao vya Maulid vya sira ya Bwana Mtume Muhammad, wameeleza kuwa katika jumla ya waliohudhuria katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad ni Asiya mraatu Fir'aun na Maryam ibnatu Imran na Hurul Ain, na Hurul Ain kutoka peponi katika kumliwaza na kumpumbaza na Amina binti Wahab na kumpokea Sayyidul Khalqi alayhi afdalu salatu wasalam.